Kawaida sana hiyo. Sasa kwenye line hapa tunaye makamu wa rais Arafat Haji ambaye yeye atakuja kutupa neno la uongozi wa juu kwa maandalizi kuelekea mchezo huu wa Jumapili dhidi ya TP Englebert Mazembe. Vice President, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Ali, habari yako?
Habari yangu mimi pamoja na wanachama na mashabiki wa Young Africans waliofurika hapa Zakhem, tuko vizuri kabisa. Hapa
Kweli hongereni, nawafuatilia kwenye mitandao na waona kazi mnayofanya hapo Zakhem, hongereni sana.
asante sana. Sasa Vice, kama unatufuatilia bila shaka umeshasikia, na nikisema ningeomba na wewe urudie huko. Hapa tuna msemo wetu, tunasema hii F3 ni nini? Vice, F3 ni nini? Sasa Vice anatakiwa ajibu, atujibu na sisi tujue tuko pamoja. Tumsikilize Vice, F3. Haya Vice, tunakusikiliza, tuongoze, tuongoze, tuongoze Vice.
Nimewakubali wananchi. Yanga oye! Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Asante sana. Mimi nafurahi kupata nafasi hii kuzungumza na nyinyi kwa njia ya simu katika zoezi letu la kuwafikia wanachama wetu kuelekea mchezo wetu wa Jumapili na TP Mazembe Englebert. Viongozi, wachezaji wote wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha Jumapili tunayapata matokeo nyumbani hapa kwa Mkapa. Matokeo ni lazima, lakini matokeo haya sisi kwa upande wetu tumejiandaa, lakini kwenye mpira tunajua kwamba tunasema mshabiki naye ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanachama wote na mashabiki kwa umoja wetu tuhakikishe Jumapili hii kwa wingi wetu wa wananchi ndani ya mipaka ya Tanzania, tuhakikishe tunatokea kwa wingi sana katika viwanja vya kwa Mkapa Jumapili. Labda niwaibie tukio,
Tuibie siri, tuibie siri, tuibie siri Vice, tuibie hiyo siri.
itakuwa aibu wananchi ambao tunazunguka uwanja wa Mkapa kutoka Dar es Salaam ambao tuko wengi zaidi, tukazidiwa na wananchi wanaokuja safari hii kuangalia timu yao. Na hivi nazungumza na nyinyi, najua kuna gari karibia 5 zinatoka Mwanza, zitaanza safari kesho kuja kuangalia mchezo huu. Sasa kama Mwanza wanaleta gari 5, najua Dodoma na wao wana gari zao kadhaa zinakuja Morogoro. Kwa hiyo sisi ndo wenyeji watu wa Dar es Salaam, tuoneshe ukarimu wetu na uwenyeji wetu kwamba watakapofika wakuje, sisi tumeshakuwa wengi kuwapokea na wao wajibu wako nyumbani. Tiketi tumeweka bei rafiki kama mnavyosema wenyewe, 3,000 ni sasa. Basi tuhakikishe tunaitumia 3,000 kukata tiketi kwa lengo la kwenda kuisapoti timu yetu Jumapili, na tukifika uwanjani hakuna kuwa wanyonge au kuwa wapole. Dakika 90 tunahakikisha wachezaji wetu wanaposikia wananchi tunapiga kelele za kutosha kuwapa hamasa. Rais yuko safarini, atakuwepo siku ya Jumapili kwa ajili ya mchezo huu, na mimi pia nitakuwepo pamoja na ninyi, na siku hiyo mimi sitakaa kule juu, nitakaa kwenye majukwaa ya wananchi, nitakaa na nyinyi wananchi kuhakikisha tunawapa sapoti wachezaji wetu kupata matokeo. Daima mbele.
Asante sana. Asante sana Vice President. Na kabla haujaondoka hewani, ingekuwa jambo la ajabu hapa kama nitamaliza mazungumzo peke yangu, mimi na wewe tunakutana, lakini wananchi hawa wanatamani fursa ya kukutana na wewe na kukuuliza mawili matatu. Kwa heshima yako naomba unipe muda kidogo, tuchague wananchi wawili hapa wawakilishe mashabiki na wanachama wenzao, wakuulize maswali mawili. Mmoja tungetamani sana awe mwanaume, mwingine atoke upande wa kina dada. Maswali haya mawili uongozi wetu yajibu kuelekea kwenye mchezo huu wa TP Mazembe.
Sisi tunavyoiona hakuna zawadi muhimu au zawadi yoyote Kwa asilimia 100 kupambana kwa jasho na damu.
Jobu hana nini? Jobu hana nini? Sasa captain, najua hapo umepumzika, lakini uko na mwenzako mwenye goli moja. Mnamjua mwenye goli moja wawili eh? Najua uko na Shomari Kibwana. Wananchi hapo wanatamani kumsikia kidogo, mwakilishi kutoka Wafupi Media, kidogo wasalimie wananchi hapa, naye atoe ahadi yake. Shomari.
Huyo hapa kijana, huyo hapa.
Shomari Kibwana. Kaka. Haya, endelea kaka. Haya, endelea Shomari, toa ahadi yako wananchi hapa. Wamzungumza nao, wanakusikiliza hapa.
Sisi tunachoahidi wananchi, tutapambana kuipandisha bendera ya Tanzania. Tunaomba sapoti yao ni muhimu sana kwetu sisi kama wachezaji, tunahitaji uwepo wao, hamasa yao uwanjani ili tuweze kupambana kwa jasho na damu.
Bana, mmemwelewa Shomari? Najua Shomari ni mfupi na maneno yake yanakuwa. Bana Shomari, shukrani sana. Makofi mengi kwa Jobu na Shomari Kibwana. Lakini kwenye line hapa nafikiri mnafahamu tulisafiri kwenda Tunisia tukiwa na wachezaji 25, lakini mmoja kwenye safari ile alikuwa ni golikipa wetu Abu Twalib Msheri ambaye alikwenda kwa ajili ya kufanyiwa operation. Tukasema na si vibaya tukifika hapa na yeye akazungumza na wananchi na nyie mkamtakia heri kijana wetu apone upesi na arejee kwenye majukumu yake. Kuna dua mtamsomea hapa eh? Sasa basi kabla ya dua tumsikilize Msheri na yeye azungumze kidogo, awape hamasa kuelekea mchezo wa Jumapili. Msheri
Yes, habari.
kaka, hapo unaumwa sauti nzito namna hiyo ukiwa mzima.
Balaa.
Bwana Msheri, karibu sana. Wananchi wamejaa mbele yangu hapa, wamezunguka, jua ni kali, lakini wamesema wanakata ticket na hii 3000 kwao wanasema ni hela ya soda, sio hela ya kuwasumbua. Kama waliweza kununua jezi kwa shilingi 50,000, hawashindwi kununua tiketi ya 3000 kwa hela ya soda kuja kuwapa hamasa wachezaji wetu. Lakini wameniambia lazima wachezaji mzungumze nao na muwaambie maandalizi yao. Wewe wanafahamu umefanyiwa operation, kwa wananchi wanataka kujua maendeleo yako, lakini pia uwaambie nini wananchi kwa ulivyozungumza na wachezaji wenzako, tukitarajie siku ya Jumapili. Karibu sana Msheri.
Nashukuru sana. Pia nawashukuru na wananchi kwa sababu najua dua zao ndio niombea kipindi naenda kufanyiwa surgery. Kingine nawaambia wananchi kwamba nakuumwa kwangu kote, japokuwa sasa hivi siwezi kutembea mwenyewe, natumia vifaa maalum vya kutembelea. Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya Jumapili na mimi nitakuwepo uwanjani inshallah. Sasa kama leo hii mimi naumwa na kutembea magongo kama mchezaji, mwananchi akiwa mzima wa afya anashindwaje kuja uwanjani kutupa support kushinda mechi muhimu sana? Na sina mashaka na wananchi kwa sababu najua jambo lao wakiamua hakuna kinachoshindikana, yaani hiyo ipo wazi, bwana msemaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uwepo wao katika mechi kama hii ni sapoti kubwa sana kwetu, yaani wanatupa morali sisi ya kuweza kushinda mechi kirahisi.
Sahihi.
Yaani inakuwa hivyo kama ulivyoona wenzetu kule tulipotoka, watu mashabiki walikuwa ni wengi wengi, lakini timu yao haikuwa na performance nzuri. Mwisho wa siku jamaa kuja kushinda dakika za mwisho kwa sababu ya support ya mashabiki zao.
Sahihi.
Kwa hiyo naomba wananchi, najua mnatupenda sana na sisi tushakaa kwa pamoja. Hii ni mechi ambayo kwetu sisi ni do or die, yaani kama tukishinda mechi hii tunachukua ubingwa wa CAF na ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo nashukuru na kuomba sana wananchi wajitokeze kwa wingi. Asanteni sana.
Sasa Msheri, kabla hujaondoka, wananchi wanafahamu una maradhi na hapa anatakiwa apatikane mtu mmoja tuongezee dua ya kukuombea uweze kupona upesi, urejee kwenye majukumu yako. Sisi kama mashabiki wa Young Africans tunakupenda sana na tunatamani kuona wachezaji wetu wote mkiwa fit kuipambania timu yetu.
Kuna.